Kwa sababu utakuwa unaendelea kuondoa kile ambacho tunasema ujinga wa mtoto umefungwa ndani ya moyo wake. Kupitia fimbo ndogo unaendelea kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi wazazi, tufanye wajibu wetu. Mungu ametuamini, ametupa watoto tulionao ili tufanye kazi, ili tusimame kwenye wajibu wetu, tukiwafundisha vizuri kanuni za Mungu, kumheshimu Mungu, kumcha Mungu, hata akiwa mdogo, hata akiwa mdogo, hata akiwa mdogo, hata akiwa mdogo sana anaelewa. Hata kingine kinacholetea kufundisha, maana hata mkiwa na ibada za familia, unaweza kuwa na ibada nyumbani. Hiyo na yenyewe ni mojawapo ya kuwafundisha watoto kwamba watoto, usione umetoka huko shuleni, aliamka saa 11 alfajiri, amerudi saa 11, alafu baada ya hapo unamwambia dada, pika haraka haraka mtoto akalale. Huyu mtoto asilale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto apate ibada ya familia kwa pamoja. Mimi nakumbuka mama yetu Mama Arusha alitupa ushuhuda kwamba mtoto wake alienda likizo Dar es Salaam, lakini aliporudi akarudi amevamiwa. Sasa mama asingekuwa ni mtu wa kuomba na kufanya ibada, nafikiri angelijuaje? Ikifika tu saa 2 watoto wote chumbani wameshaenda kulala, kwa kesho kuamka saa 11. Hiyo haikusaidii. Hiyo ni elimu ya duniani, lakini elimu ya duniani bila Yesu hataweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya duniani bila Mungu haitafanya kazi. Mungu kwanza na mengine atazidishiwa. Kwa hiyo sasa hata wakati wa ibada ya familia usiku, lazima watoto hawa hao wapangie hata nyimbo wenyewe kwamba fulani utaimba, fulani utaimba. Ataimbisha mtacheka, lakini ndio imetoka yeye anaelewa. Watasinzia wakati wa kuomba huko kwenye viti, unarusha na kitambaa huko, unarusha na mtu ili anatoka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, lakini inamkaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusionee huruma sana watoto kwamba jamani kesho alafu unajua wanajibu dada, wewe hadi umechelewa kupika. Hapana, hata kama umechelewa kupika, pika watoto wale mapema. Ni kweli, panga muda wako wa kufanya ibada kama familia, kama unafanya. Lakini hata kama hufanyi basi anza kufanya, kwa sababu mimi nimeona matokeo makubwa sana kwenye ibada za familia. Watoto wanapokuwa unampangia wewe utafanya hivi, utafanya hiki, anaweza wanafanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye upande huo tusijihurumie, hasa lakini sisi wamama, baba sijajua vizuri, kwa sababu tunakuwa karibu na wazazi na watoto wetu sisi wamama. Kwa sababu sisi wamama tusionee huruma watoto, wamechoka bwana, mwache leo akalale. Ah, asilale. Waombe, waombe huko wanapoomba, na ukishamaliza kuomba na wewe kazi yako ni kuwawekea mikono, kuwaweka mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.